Haleluya. Ya nami na ujumbe nakujia tena kwa mada inayosema kitendo cha Mbarikiwa Mwakipesile kushikwa ama kuwekwa jela pasipokuwa na hatia pamekuwa ama pamepelekea watu wengi waliokuwa ni waovu, watu wengi waliokuwa ni wavuta bangi, wale vijana wale ambao waliokoka kipindi ambacho na walikuwa na maendeleo mazuri wakati alipokuwa ngali akiwepo, kurudi tena mtaani. Naamini ya kwamba zipo nyakati nyingi na njia nyingi ambazo wataalamu hutumia kumdhibiti mtu ili kuondoa uhalifu uliomo ndani yake, lakini njia pekee ya mtu ambaye inaweza ni sababu ya yeye kuacha uovu imejikita kwenye upande wa kumfanyia Mungu ibada. Mbele yako hapa yako magonjwa ambayo yalishindikana kwa mujibu wa kisayansi. Mfano wake ni jino langu ambalo lilikuwa linanisumbua kwa muda mrefu, lakini pia na tumbo kuuma na kizunguzungu. Baada ya kukutana mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, amekuwa ni sababu ya kuondoa na kunyofoa ugonjwa huo kiwango cha mimi kutokuugulia tena. Sasa watu wa mamlaka ni wasii ya kwamba msifikiri kwamba mnaweza kubadilisha tabia ama moyo wa mwanadamu aidha kwa nguvu mnazozitumia kwa sababu tu ya vitisho fulani ambavyo vinakuwa vina tija yoyote ile, na kujaribu kumzufisha kila mtu anayejaribu kuinuka na kuweza kunena ukweli ambao anaofahamu. Mbarikiwa amemweka jela, sisi watu wake tunalia sana kwamba baba kaonewa, mzee wetu ameonewa, na ameonewa hana hatia yoyote ile. Na nukuu maneno ya watu wengi ambao kwa mkuu wakisema kwamba ikiwa mtu anafanya uhalifu mkubwa ila dhamana anapewa na anasikilizwa, inakuwaje mtu ambaye hajatenda kosa ambalo linalisha asiweze kusikilizwa? Kuto kusikilizwa kwa mchungaji Mbarikiwa nyuma yake kuna nini? Kuto kusikilizwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile nyuma yake yani kuna nini? Kwa nini hajasikilizwa kesi yake? Kwa nini hakutaka kujieleza ama kuonyesha kwamba eze kama upo uwezekano kutoa dhamana iwezekane walau pia naye aweze kuwa uraiani? Kwa nini hakupewa nafasi hiyo? Nimekuja kugundua kwamba unapoishi maisha yake na ya utu sana na ya kufunua uovu, mashetani mengi na watu wa serikali ambao wanakuwa kwa kinyume cha mapenzi ya Mungu hukuchukia na kukuwekea visasi na hasira ndani yao kiwango cha kutokutaka kabisa wanakuona katika macho yao. Kwa nini Mbarikiwa hakupewa nafasi ya kujieleza? Je, kusudi lenu ni kutaka mzofishe? Kazi ya mhubiri, kazi ya mchungaji, kazi ya wokovu, kazi ya neno la Mungu, Baba ametimiza, mwacheni. Ametimiza, ametimiza kazi yake. Msimnyang'anye wito alioitiwa na Mungu, msimnyang'anye jukumu la utumishi wenyewe wa Mungu uliomaanisha. Ametimiza kazi, mwacheni. Hana hatia yoyote ile, hana hatia. Najua nyuma yako na makusudi mabaya sana ya watu wengi ambao huenda tumefurahia baada ya kufanya vile, lakini mimi niseme jambo moja: kumfunga mtu mwenye haki hamna faida yoyote ambayo utaipata. Naamini kabisa unaweza ukajisafisha na kuonekana ni kana kwamba umefurahisha mtu aliye juu yako au mpendezesha, lakini bado kisasi hiki na ghadhabu hii ambayo watu wake tunalia haitakuja iwe bure juu ya maisha yako uliyefanya hivyo. Mbarikiwa Mwakipesile hana kosa lolote, ametimiza wajibu wa utumishi wake. Mwacheni kabisa, mwacheni kabisa. Lakini kumtisha na kwenda kumtolea utu Na kutaka kumtolea namna nyingi ambazo amesaidia watu ubinadamu wake. Mwacheni, ametimiza kazi yake. Baba ametusaidia sana, katoa fedha zake nyingi kwa watu mbalimbali kwa kuwabeba, kuwasaidia kwa maisha ya kiroho na kimwili. Katoa misaada mingi sana ambayo alijihatarisha maisha yake na kabaki kuwa hana chochote, ili mwanadamu ama mtoto anayemlea aweze kutokuhangaika. Lakini tunaangalia kwa watumishi wengi ambao wanajinufaisha, lakini mzee wetu amekuwa moja sababu ya kufariji kila mtu anayelia. Amekuwa ni mmoja kufariji, amekuwa ni mmoja kutoa mali zake, amekuwa ni mmoja mtu ambaye analala sehemu ambayo ni dhaifu sana, lakini nyumba kaweka washirika wake na walipe kodi yoyote ile, na ni nyumba yenye thamani kuliko ambayo analala mwenyewe. Maisha yake tuzungumze wangapi mema aliyoyafanya juu ya maisha yetu. Sasa ikiwa kosa ni hilo, kwa sababu ni heri kutenda mema kinyume cha sheria kuliko kutenda uovu kwa mujibu wa sheria. Sheria inaruhusu kunywa pombe, ambayo bila shaka mtu anapokunywa kwanza hasara huwa katika harufu yake ya mdomo, lakini pia anza kutokana na matusi. Sasa mimi sinywi pombe, baba hanywi pombe, anafanya kazi ya utumishi na ameweza kumpeleka jela pasipokuwa na hatia. Maisha ni zawadi. Duniani tumo tunapita, sisi sote ni wasafiri, lakini natamani sana kwamba umalize safari yako ukiwa uliishi maisha mazuri. Lakini kumtesa mtu mwenye haki unajipalia makaa ya moto. Kumfisha, kujaribu kumzima mtu haki, unampalia makaa ya moto. Mungu hataweza kunyamaza daima. Baba yangu ametimiza wito wake, ametimiza kazi yake. Usiangalie makundi ya wachungaji, kwa nini hawaishi kwenye falsafa kukemea uovu, na hasa kwa watu wanaokuwa na mamlaka. Kiujumla tu ni kwamba si kila makanisa unayoyaona ni makanisa, mengine ni makaburi, na hata makaburi misalaba yanayo misalaba makaburi. Lakini kanisa lilikuwa ni kuanzia washirika, maisha wanayoishi, lakini pia na kiongozi wao anaishi kwa namna gani. Mzee wangu anashuhudiwa mema sana kila kona, kila mahali aliko, na ndio maana alijaribu kupeleka watu wake kijijini, wala tukapangalia ama ukapangalia kwamba pakoja na historia, lakini tuweze kuitafuta. Lakini kuangalia kwenye mkusanyiko wa watu tu ambao wanakuwepo watumishi, uovu unaendelea wakemee. Katika kitabu cha Isaya 58:1 inasema, piga kelele usiache, uambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Isaya 1:17, mteteni mjane, msaidieni aliyeonewa. Ni maandiko ambayo yanampasa mtumishi wa Mungu kufanya hivyo. Kwa hiyo ikiwa wengine hawafanyi, huenda wamefungua kwa sababu ya matakwa ya kupata mali, kwa sababu utumishi na uchungaji umekuwa ni uchochoro ama ni njia ya watu kujinufaisha na kupata tija wao wenyewe. Lakini endapo mtu atakaposimamia neno la Mungu, ninachoamini ya kwamba lazima ataandamwa sana. Baba ametimiza wajibu wake, katimiza kazi yake. Mwacheni, hana hatia yote ile. Hata kama mtamwachia, tutaendelea kuabudu, tutaendelea kuishi katika yale yote aliyotufundisha, na sisi tunaamini huo ndio wokovu, haupo mwingine. Nje na hapo, eza ni bora niache kuabudu kuliko kufata matakwa ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ni bora niache kuabudu nikawe mwovu, nikawe mwizi, kuliko kuacha falsafa na mafundisho ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile alionifundisha kwayo. Bora niache kusali niende jehanamu vizuri, bora nikaanze wizi, bora nikaanze namna nyingi alamu, kuliko kuacha kufata msingi wa kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Mwachieni, hana hatia. Hata kama msipomwachia, hata kama msipomwachia, nitaendelea kuamini katika haya na nitaendelea kuishi katika haya. Amen.